Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma, na si mwingine ni kipenzi cha umma, na si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Leo nimekuletea dawa au nimekuletea aya ambayo ukiitumia vizuri aya hii itaweza kupandisha hadhi ya jina lako. Yupo mtu anahitaji kupandisha jina, yani jina likue, jina lisikike, jina lijulikane katika mji ama katika kazi, basi tumia njia hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atakufanyia maajabu makubwa. Naam, aya yenyewe ni hii hapa katika surati Yasini, aya ya mwisho kabisa isemayo innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Naam, utatamka jina hili mara 71, lakini kila unapofika 10 unatamka nia ambayo unakusudia iweze kuwa. Mfano, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ile mara ya 10 unasema, Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba ya Rabbi, ninapandisha jina langu, ninapandisha hadhi ya jina langu, ninakuomba kwa uwezo wako Allah na kwa utukufu wako na kwa amri yako wewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba jina langu mimi lijulikane mashariki kwa magharibi, kibra kwa kaskazini, jina langu litambe katika ardhi ya Rabbi, kwa uwezo wako na kwa utukufu wako ya Rabbi. Ama jina langu liamke katika sehemu ya kazi yangu napofanya, jina langu liweze kusambaa, jina langu liweze kutamba katika sehemu ya biashara yangu. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba kadha na kadha na kadha manuizi yako. Kisha unaendelea tena, innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an yaqula lahu kun fayakun, mpaka zitapotimia 10 zingine tena utatia manuizi tena, zitakapotimia 10 zingine utatia manuizi tena mpaka 17, yani 71. Kwa hiyo utakuwa umetia manuizi mara 70, halafu itabaki moja. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumia njia hii, itakuamsha. Kama biashara yako itaamka, kama ni jina lako litatamba kweli kweli. Mwenyezi Mungu ni mjuzi, na yeye Allah ndiye hukadiria yote, na Allah yote huyafanya mwenyewe kwa jinsi ambavyo anakadiria. Inshallah, nami si mwingine ni wako Mwalimu Samwevillah. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.